Yes, kama Marafiki Station, wapenzi wote wanaotufuatilia channel yetu ya Marafiki Station. Sasa leo tunataka kudiscuss kitu kimoja ambacho kinaweza kiwa kina manufaa zaidi kwenye maisha yetu ya kila siku ambayo yanatuzunguka. Labda nianze na utangulizi ya kwamba leo tunataka tudiscuss vitu gani ambavyo vya muhimu zaidi wewe unaweza kuwa unaviangalia kipindi unataka kununua simu yako ya aina ya iPhone, na vitu gani ambavyo vya msingi zaidi vikiwa havipo hivyo kwenye simu ya iPhone uweze kutambua hii simu sio original na hii simu refurbished au hii ni copy au hii ni second hand. Ni vitu gani vya kutambua kabla haujanunua ili isikutokea kwamba umenunua then unakuja kutambua ya kwamba tayari nimeshaingizwa sehemu ambayo sikuwa nahitaji. Maana ununuaji wa bidhaa tuna tofauti kwamba mtu unapoenda kununua bidhaa it means kwamba unahitaji iwe na ubora wa kiasi kadhaa, iwe na vitu fulani na fulani na fulani, ambao tunasema expectation, ambayo mtu unakuwa na makadirio kwamba nahitaji kitu fulani au nahitaji simu lakini iwe na hivi na hivi, kamera yake hivi, storage hii, RAM hii, na niwe na kwa ajili ya matumizi fulani. So unavyoenda kununua kitu kikawa tofauti, maanake tayari wamekutoa nje ya mchezo. Kwa hiyo kabla haujanunua simu, vitu vifuatavyo ndo vitu vya kuangalia. Cha kwanza, angalia battery health kwenye simu ya iPhone na Samsung. Battery health inapatikana kwenye setting, yani ukienda sehemu ya setting chini utakutana kuna sehemu pameandikwa battery, utaclick kwenye battery pale itakuonyesha battery health, yani kwamba battery life yake imebaki asilimia ngapi. Hii battery life hii inaonyesha kwamba betri imetumika na ina uwezo wa kuchaji au ya kuitunza moto kwa muda gani. Kwa uwezo wake wa kutunza moto umepungua kwa asilimia ngapi. Kwa watakuonyeshea asilimia ambazo zimebaki. Kwa hiyo utaangalia at least simu icheze kwenye asilimia 98, 99 hadi 100 kwa simu mpya, ila kama ni simu used basi nayo icheze kwenye 90 at least betri inakuwa ina survive, kwa sababu betri kikawaida, betri ikishafika kwenye asilimia 50 au 60 inakuwa tayari haiwezi kutunza moto. Kwa hiyo ni vitu vya kuvizingatia zaidi kama hivyo. Na next, yani kitu kinachofuata, angalia zaidi kwenye upande wa sauti. Kagua simu yako inatoa sauti kwenye speaker. Kagua simu yako inatoa sauti spika zote mbili, yani ya maana ya kuongelea na spika ya kupigia mziki au ya kuitia. Hizi spika huwa zinakuwa ni tofauti, ambayo spika ya kuitia na ya kuongelea ni tofauti kivipi? Spika ya kuitia huwa inakuwa ni ina mlio mkubwa zaidi au huwa inakuwa ni kubwa, ambayo hata ukiongea it means ukiweka loud speaker inarudi kwenye hii spika kubwa, ukiweka normal inarudi kwenye spika ndogo. Hivyo basi inatakiwa uzikague hizi spika zote kwa umakini, uhakikishe zote zinatoa sauti. Then kitu ambacho kitafuata uangalie ni angalia hiyo simu yako, ukimpigia mtu mnasikilizana, yani kwa ikiwa kwenye spika ndogo, yani normal call, na ukiwa umeweka loud speaker zote mnasikilizana. Kwa simu za iPhone sometimes huwa zinakuwa zina changamoto ya kwamba unakutana na simu ukiongea kwa kuweka loud speaker mnasikilizana, ila usipoweka loud speaker hamsikilizani, na hiyo changamoto huwa inaitwa audio IC, na matengenezo yake huwa yanakuwa ghali sana kwa simu za iPhone. Kwa simu za kawaida Android, watu wengi wanabadilisha mic na wanaendelea kutumia kama kawaida, lakini iPhone ukiona imekukumba changamoto kama hiyo, moja kwa moja ujue ni audio IC. Na audio IC namna ya kusolve nitakuja na session yake, nitaelezea namna ya kusolve changamoto kama hiyo, kwa sababu ukienda kwa mafundi kawaida kawaida utapigwa hela nyingi sana. Unaweza ukaambiwa 60,000, ukaambiwa 80, ukaambiwa 150,000, inategemea na thamani ya simu ulioinunua. Mafundi always huwa anaangalia thamani ya simu ulionunua, na wanaangalia thamani ya simu ulionunua kwa sababu ikitokea damage yoyote au amevunja kioo amefanyeje, utamlipisha. Kwa hiyo inabidi aweke bei kubwa kiasi kwamba hata kama itokea changamoto aweze kufix ile changamoto pasipo wasiwasi. Then kitu ambacho kinafuata kwenye simu ya iPhone cha kuangalia kwa umakini zaidi, angalia flash ya nyuma kwenye simu yako ya iPhone. Kama flash ya nyuma ina rangi ya unjano njano kidogo ndani yake, tambua hiyo ni iPhone, ila ukiona flash ya nyuma ni nyeupe, tambua hiyo ni iPhone copy. Kwa hiyo vitu kama hivyo vya kuangalia kwa umakini zaidi kwa kutumia macho, sababu hauwezi kujaribu, flash zote zinawaka. Then kitu ambacho kinafuata, kitu kingine inatakiwa uangalie ya kwamba simu yako ina kamera ngapi, na kama ina kamera tatu au ina kamera mbili, basi hakikisha kamera zote unazijaribu. Yani haijalishi ina kamera moja, ina kamera mbili, ina kamera tatu, haijalishi. Cha kufanya confirm hizo kamera kwa kujaribu moja badala ya nyingine, yani anza kuijaribu moja badala ya nyingine. Kama ina kamera moja, Jaribu kupiga kamera yako ya nyuma, jaribu kupiga kamera yako ya mbele. Na kamera ya nyuma kwenye iPhone unavyoipiga, fanya hivi, ichukue simu yako, piga picha kitu kabla hujapiga kitu, yani hujapiga picha ile, umewasha kamera inaonyesha kwenye kile kitu, utaizoom ile kamera to the maximum. Kama kamera na changamoto, utaona kamera inacheza cheza, kamera inacheza cheza, jua changamoto kamera imeanza. Kwa hiyo hiyo changamoto pia kuifix huwa inakuwa ni gharama, sometimes inakulazimu ubadilishe kamera. Kwa hiyo utaizoom then utaangalia kama kamera haichezi iko vile vile, basi jua iko bie. Na kamera ya mbele pia utaitest, kwa sababu sometimes kamera za mbele huwa zinapoteza uwezo. Kwa hiyo unaweza kuona unapiga inaonyesha giza tu, tayari imesha kuchanganya na imesha kuingiza kwenye gharama ya kubadilisha kamera. Na ukibadilisha kamera sometimes inaweza kasababisha hata Face ID kufa, na nitakuja nielezee namna Face ID kufix pia. So kitu kingine cha kuangalia kwenye kamera, utaangalia pia kamera ya nyuma. Kamera ya nyuma zinapishana. Kama ina kamera mbili, manake moja huwa inakuwa ni kwa ajili ya portrait na moja huwa inakuwa ni main camera. So na kama ina kamera tatu, moja huwa inakuwa portrait, moja huwa inakuwa main camera na moja huwa inakuwa kwa ajili ya zoom na kurequise au kurudisha picha. Kama unataka kumpiga mtu karibu, basi ile inarudisha kwa nyuma kamera. Kwa maana hata kama ukisimama karibu hivi unaweza kuwapiga watu watano wangapi picha bila kurudi nyuma. So kila kamera ina kazi yake. Kwa hiyo utahakikisha kila kamera inafanya kazi. Kwenye hizo chini zitakuwa zinaonyesha namna ya kuopti kamera. Nataka nipige kamera zote, nipige kamera moja, nipige kamera ya mbali au ya kuvuta. Kwa hiyo hivyo vyote utavijaribu kwa umakini zaidi. Na kitu kingine, simu yako kama ina fingerprint iPhone, namaanisha iPhone 6, 7 na iPhone 8, kama ina fingerprint basi hakikisha unajaribu fingerprint. Sometimes fingerprint huwa zinakuwa zina fail, so kabla hujanunua pia jaribu kuset fingerprint. Ukiona inakubali fresh, utakuwa umetisha, na kama ina changamoto basi utakuwa umemsanua mshikaji hapo hapo kwamba ina changamoto moja mbili na tatu. Na kitu kingine, kama simu yako ina Face ID pia inatakiwa uangalie Face ID kama ina perform, yaani angalia Face ID kama inafanya kazi au haifanyi kazi. Kwa hiyo cha kufanya utaijaribu Face ID kwa kuskani sura yako, utaiskani mpaka mwisho. Sometimes nyingine huwa zinakuwa hazimalizi mpaka mwisho, zinaweza kuwa na changamoto ya software update. Kwa hiyo kama inaskani mpaka mwisho inamaliza fresh, lakini kama haimalizi sometimes inakuwaga changamoto ni hiyo. Sometimes kamera zenyewe tayari nakuta hiyo Face ID imeshazingua, na namna ya kufix nitakuja pia nielezee cha kufanya. Subscribe Marafiki Station ili uweze kuwa unajifunza vitu vingi zaidi. Vitu kama hivyo nikiviweka, basi wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kuvipata na ni mtu wa kwanza kujifunza vitu vya kielektroniki, changamoto zinazofesi hivyo vifaa vya kielektroniki especially kwenye simu za iPhone, Samsung na nyinginezo Android, yani iOS na Android. What we do, this is Shaks the Don Class, beyond the voice. See you next time. Bye, and I love you guys. Bye.